Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Alitoroka Dayana.
Kwa hiyo nani sasa anafanya mipango ya kumfuatilia?
Samahani anti, naomba tuongee mara moja.
Dayana, nini tena? Nini?
Dayana ametoa mimba.
Yaani vingi kiasi cha kwamba kimeenda kuharibu kizazi.
Oh, dokta.
Sasa basi akija naomba umwambie mimi nilikuja hapa.
Nimwambie vya nini? Una namba yake?
Umemfanya nini wewe kaka yako?
Abdul sio mtu mzuri.
Umefanya kitu gani mwanangu kwa kaka yako?
Mgonjwa anaendelea vizuri kidogo. Kwa hiyo hivyo hivyo anapata matibabu, ndio tunamfuatilia fuatilia.
Lakini mimi nilikuwa hata sina muda, kazi nyingi. Leo nimeona ngoja tu nije kumuona.
Sawa sawa.
Lakini mambo yote haya umesababisha wewe. Haya umesababisha wewe.
Mambo gani tena?
Kwa sababu haiwezekani mtu na ndugu yake waoane mpaka wafike kuzaa.
Nimeyataka vipi tena Moza?
Sasa inakuwaje mtu na kakake kuoana mpaka wanafikia kuzaa?
Moza, kwani mimi nilitaka? Mimi niliwakutanisha?
Sasa ndio hiyo laana, hiyo laana, hiyo inafuata laana.
Moza, tuache kwanza haya. Twende kwanza tuangalie mgonjwa. Eh? Marhaba, habari?
Jambo. Naendeleaje? Naendelea vizuri.
Pole sana. Umekula?
Nimeshakula.
Habari.
Nzuri. Dokta, habari?
Salama.
Okay.
Vipi na unaendeleaje?
Sijambo.
Ujambo eh?
Dokta, mbona naona kama afya yake inaendelea kudhoofika? Inakuwaje?
Ni kweli unayosema. Samahani, leo tukaongea.
Ah, okay.
Hamna kitu. Ameenda tu kuongea kidogo na dokta. Hapana, labda kuna maagizo kuhusu dawa, wala usiwe na wasiwasi.
Yes, hello Dr. Sandra. Mr. Mshanga hapa anaongea. Yes, advocate ya. Ninasema hivi, lile faili la hospitali naomba ulitunze na uliweke karibu kwa sababu hivi karibuni nitalitumia. Yes. Nitakuarifu tu. Okay.
Lakini kama ulijua haya mafaili kuyachukua kwa staili ile ni kinyume na utaratibu, kwa nini uliniambia nifanye hivyo?
Nisikilize vizuri Tony. Kwa mujibu wa sheria na taaluma, hairuhusiwi kuiba ushahidi. Sasa kwa nini nilikutuma? Nilifanya vile ili kuverify kwamba hiki ninachokuambia ukakilete ni kweli kipo, kwa sababu kama kipo inanipa nguvu mimi namna ya kupambana. Hiyo nilikuwa naiba mbinu tu, sijui kama unanielewa vizuri eh? Kuna kitu kinakutatiza?
Sasa nitayarudishaje tena ofisini pale?
Okay. Nataka utumie akili ile ile ambayo ulitumia katika kuyaiba, uyarudishe. Right?
Sawa.
Asante. Tony, haya ni mambo ya kisheria. Kuwa makini, tunza muda vizuri, speed. Sawa? Sawa. Asante.
Vipi?
Nimekuita hapa mwanangu, nataka unisikize kwa makini. Mimi najua Abduli uko naye muda mrefu.
Ndio.
Na vile vile Abduli mnafanya kazi wote muda mrefu. Na katika shughuli zako nyingi Abduli uko naye.
Ndio. Ndio.
Ninachokuomba kuanzia sasa hivi Abduli ukae naye mbali.
Mama, kuna kitu gani tena kinaendelea au kuna tatizo gani? Abdul si ni ndugu yangu pia.
Achana kwanza na hilo la ndugu yako bwana. Mimi nataka ukae naye mbali, na nimeongea hivyo kama mama yako na unisikilize.
Mama, unajua unaniacha njia panda kwa sababu nashindwa kukuelewa. Umefikiria nini mpaka unaniambia kitu kama hicho? Kuna nini? Naomba uniambie kuna kitu gani?
Ninavyokuambia kwamba mimi ni mama yako na sitaki uniulize ulize kuna kitu gani, wala nataka kwamba uachane naye, ukae naye mbali katika shughuli zako.
Mama, unajua kwamba sisi pale mimi niko kazini na ninafanya kazi na Abdul. Biashara zangu nyingi ninafanya na Abdul. Na achana naye vipi kwa muda huu, kwa kipindi hiki unachoniambia? Alafu isitoshe Abdul ni ndugu yangu na wewe mwenyewe ndio ulinitambulisha kwamba Abdul ni ndugu yangu, ni mdogo wangu ambaye umemzaa wewe mwenyewe. Inakuwaje leo unaniambia hivi mama?
Carlos, mimi ni mama yako, naomba unisikilize ninachoongea. Mimi sitaki uwe karibu na Abduli. Sawa? Usitaki tena kuniuliza uliza, unaniuliza uliza nini? Inabidi wewe ukae ufikirie na ujue kitu gani kinachoendelea, ha? Nafikiri umenielewa sana. Na nataka utekeleze hilo jambo.
Mama, umenishtukiza sana. Lakini sawa, ngoja nitaangalia nione itakavyokuwa. Nitakaa naye nisikilize itakavyokuwa. Maana sielewi sasa, maana Umenishtukiza afu sijui ni kitu gani na sifahamu ni kwa nini na bado unanificha. Sasa sijui nifanyeje.
Haya, mimi nishakwambia hivyo na shughuli zangu, naenda kufanya shughuli zangu. Kaa fikiria na utekeleze kama mako nimesema, sawa? Nafikiri umenielewa baba.
Kuna nini kinaendelea?
Siku hizi nimeacha kabisa ya kliniki. Kwa nini?
Hapana daktari, si unajua majukumu nilionayo sasa hivi kuhusu Dayana. Dayana mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba msaada wako niongezee vile vidonge.
Hapa
Unajua vilikuwa vinanisaidia sana.
usijali, tunaenda hapo ofisini kwangu nitakuandikia vidonge vya kuongeza damu. Lakini hata kama una matatizo Dayana, matatizo hayahusiani kabisa na kuhusu hali yako wewe. Jali afya yako pia. Yaani wewe nisikilize, unajua ukiwa hivyo hali yako, hata mtoto pia hali yake inakuwa yani sio nzuri. Sasa utamtafutia matatizo, huli chakula, yani sio kama vile mwanzo.
Daktari, sema kweli muda wa kupika vyakula vitamu nimetolea wapi? Mpishi mwenyewe ndio hivyo kaumu.
Fahamu, unaamka, umesikia? Unafanya mazoezi, unafanya yani mwili wako kila yani, lakini unavyokaa hivyo huna mazoezi, huli chakula kizuri, yani vyakula vya kuongeza damu huli. Serious.
Na kuahidi kuanzia leo tena leo hii naanza mazoezi.
Kweli? Nitashukuru kwa sababu wewe yani usipokuwa vizuri hata mtoto anakuwa naye haiko.
Ni kweli.
Yani jitahidi.
Nashukuru.
Sasa basi tena nikakuandikia dawa ile.
Dayana. Dayana mama.
Nakusikia Tony.
Dayana, bado una nafasi ya pekee katika maisha yangu. Hakuna chochote kilichobadilika. Sawa mama. Kuugua maradhi ni kitu cha kawaida sana siku hizi, na watu wanaishi vizuri kama wale ambao hawajaathirika. Sawa mama. Dayana, nakupenda. Dayana, niliapa sitaangalia mwanamke mwingine yeyote. Sawa mama.
Tony, unawezaje kuwa na mwanamke ambaye unajua fika kabisa hawezi kukupata mtoto? Hiyo haitoshi. Ay, Mungu wangu. Mungu, nimeshatubu mimi, nione huruma.
Dayana, Dayana usilie, Dayana. Usilie mama. Sawa? Niamini mimi. Sawa mama? Nisikilize na uniamini mimi. Mimi ni wako maisha. Maisha haya ya duniani hapa. Kamwe sitakuacha. Sawa mama? Huna sababu yoyote ya kulia. Tena usimkufuru Mungu, huna sababu yoyote ya kulia. Sawa mama? Nakupenda Dayana. Sawa mama? Sawa? Haya yote tutayapita. Sawa? Kuwa na imani mama.
Shukuru. Angalau nikasema hata ulimwengu saizi unaniangalia.
Basi mama.
Dunia yote imegeuka kwangu. Sitaitwa mama mimi na virusi nimeambulia.
Dayana mwanangu, kupata matatizo ya kutolewa kizazi na kutozaa kabisa wala sio jambo la kufanya wewe uwe mnyonge, ukose amani, yani ukose raha kabisa. Hilo jambo mama ni jambo la kawaida, na wanawake wengi wanakutana na mambo kama hayo, na wako ambao hawajazaa kabisa na wanaishi vizuri. Kwa hiyo mwanangu, kinachotakiwa wewe kuwa na furaha, ondoa mawazo, jione tu uko tu sawa kama wengine. Sawa Dayana?
Sawa mama.
Mjomba, pole sana.
Abe. Asante.
Mwanangu, nakusihi kitu kimoja. Usipuuzie ushauri wa kila mtu. Sawa? Kwa manufaa yako. Sawa mwanangu. Matatizo yote yaliyokukuta ni kawaida. Sijui kizazi, sijui magonjwa mengine yetu haya ya kisasa. Usipuuzie ushauri wa kila mtu. Usikate tamaa. Kwanza mimi kama mjomba wako nipo karibu na wewe sana, mwanzo mwisho. Umenielewa?
Kuna methali inasema kwamba kabla hujafa hujaumbika, na pia wanasema kwamba maisha ni safari ndefu. Kwa hiyo hatuwezi kujua tumefika ama bado hatujafika. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kwamba usikate tamaa kwa matatizo ambayo unayo. Usio unakaa unawaza, unafikiria, unafanya hivi, hapana. Sawa. Mimi ninachokuomba tu kwamba ufuate sana masharti ya daktari, kwa sababu bila masharti basi inaweza ikatokea mambo mengine tofauti, kwa sababu kwa matatizo uliyokuwa nayo si wewe tu, kuna wengine ambao walizaliwa hawawezi kuzaa kabisa, umeona eh? Na kuna wengine kama wewe ambao walizaliwa na kizazi na baadaye kikapata matatizo kikatolewa kama hivyo wewe, na hata vile vile kwa upande wa wanaume pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini maisha yako yatakuwa mazuri tu, si kwamba kwa sababu basi uzai basi ukawa ni mtu wa mawazo wa kufanyaje, halikadhalika kwamba tunajua matatizo yako mengine kwamba wewe ni mwathirika, lakini kuathirika si kufa, kwa sababu vile vile unaweza ukatumia hizo dawa ukatumia kila kitu na masharti, ukakuta mimi ambaye sijaathirika nikatangulia kufa, wewe ukabaki na ukaendelea kuishi. Mke wangu, nadhani umemsikia daktari alichosema. Sawa, umeambiwa mazoezi ni muhimu na pia ule chakula vizuri tu, lakini wewe unaweza kukaa hata siku nzima ukala mara moja tu. Mimi kama sipo na maana uli kabisa, na ndugu yako kama hali yake unavyojua, na yeye pia naye bize na yeye na mambo yake mwenyewe hajiwezi kama wewe, wote mmekutana. Sasa jiangalie afya yako. Na leo na kesho unaenda kujifungua huko, mambo kwenda kwanza kuchangana na visu sijui nini na nini. Mimi nataka kujifungua vizuri katika hali ambayo iko salama. Umeelewa? Umeelewa mke wangu?
Nimekuelewa.
Mbona kama uko sawa? Kuna nini?
Natamani nimjue aliyempa mimba mdogo wangu na kumharibia maisha. Nikimjua.
Ukiona huna kazi, chukua vitabu, soma, pitia pitia. Sawa?
Kulikuwa kuna jambo lingine nilikuwa ningependa kujifunza kutoka kwako. Kwa nini mlianzaanzaje?
Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana.
Tulishamalizana urafiki wangu mimi na wewe.
Naomba acha kabisa mawasiliano na Abdul.
Tunywe maji atupumue kwa sababu yake. Bora tu aende. Yaani sasa sio anasubiri nini?
Aliyempa mimba huyu mpaka amekwenda kuitoa na kumharibia maisha huyu Dayana ni Carlos.
Humu duniani kuna siri na siri Ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.